Karibu sana katika hii YouTube channel Revival Restored TV. Leo kuna jambo ambalo nataka kuongea na ni la maana sana. Ningeomba kama wewe ni mzazi, kama wewe ni msichana, kama wewe ni kijana hujaoa, ningetaka uweze kusikiza huu ujumbe kwa makini sana, kwa sababu kuna mambo mengi sana utaweza kusoma kutokana na hii video. Kuna jambo ambalo lilifanyika nchini Kenya, pale ambapo kuna ndoa ambayo ilikuwa inastahili ifanyike, lakini haikuweza kufanyika kwa sababu yule msichana alikuwa anaoleka, aliweza kucancel ile wedding in the last minute. Na nilikuwa nataka tujadiliane hapa, hapa tunajadiliana. Ningeomba usongeshe kiti tuweze kuongea and we have a little conversation here. Wakati ule msichana umefika umri unahisi ya kwamba unataka kuolewa, ama kama wewe ni kijana umefika umri unahisi ya kwamba unataka upate jiko, uwe na familia, na ni jambo la busara sana by the way, kwa sababu the institution of marriage was started by God himself. Na Mungu ndiye alisema ya kwamba sio vyema mwanamume akae pekee, na ndiposa alimuumbia msaidizi. Lakini kuna mambo ambayo imekuwa ikitokea, na si mara ya kwanza, si mara ya pili, na hata si ya tatu. Unaona watu wana cancel their wedding in the last minute. Kama huyu msichana, hii wedding iliweza kuwa cancelled 16 hours to the occasion. Na kwa hivyo ni lazima tujadiliane, ndio nasema ya kwamba lazima usogeze kigoda chako ukae hapo, urelax just for 8 minutes tuweze kujadiliana. Najua ya kwamba ni mzazi, na hata kama sio mzazi, najua ya kwamba kuna watoto, unajua kuna siku watafika waoane ama wengine wamefika umri wa kuoana, na ni lazima tuweze kujadiliana hili jambo. Ni nini inaweza kufanya watu wana cancel the wedding in the last minute? Kwanza kabisa ningetaka niseme ya kwamba wakati watu wako katika ile courtship, ni jambo la busara sana watu wajuane. Ujue huyu msichana na ujue huyu kijana. Kama wewe ni kijana unataka kuoa, ni vizuri sana uweze kuelewa kabisa huyu msichana unaoa, ama hata ujue habari zao, ukoo wao, jua marafiki zake, jua anafanya kazi gani. Sio vibaya kujua, kwa sababu nimepata message nyingi sana za watu wakiniambia mimi my wedding was cancelled 8 hours kabla tuende kwa church, na nikataka kujua ni nini inafanyika, na nikastuka sana, nikajua ya kwamba one of the reasons why weddings are cancelled in the last minute ni ya kwamba wakati watu wanachumbiana, ile mnaita courtship kwa lugha ya Kimombo, kuna mambo watu wanafichana. Sisemi ya kwamba ati lazima uambie yule mtu mnachumbiana mambo yako yote, hapana, sio yote ya maana unasema. Kwa mfano, it's not a must useme wale watu mlikuwa mmedate hapo mbeleni. I think that one is not important. But there are some important information that you must disclose. Kama kwa mfano uko na mtoto ulikuwa umepata, ambia huyu msichana, ambia huyu kijana ama huyu ghulamu, mwambie mimi hata tukichumbiana nilikuwa na mtoto, nilikuwa nimepata, ako hivi na ako hivi. That is a very important information that you are supposed to disclose to the other person. Kama kuna any serious or chronic illness that is there, wacha mwenzako ajue. Yes, mwambie kwamba there is this condition I have and this is how the things are. Mwambie, usimfiche. If there is a chronic disease. Kwa mfano tuseme kuna mambo imefanyika mwilini, tuseme kama ni ile nyungu ya mtoto haiko ama imeharibika ama maybe vitu kama hizo, mwambie. Kwa sababu kile kinachangia sana Watu wanatoka honeymoon, wakitoka honeymoon mnasikia ya kwamba wameachana. Mnashindwa kwa nini, kwani ni nini ilifanyika? Kwa sababu kuna mambo ambayo haukuwa unajua, umeyajulia hapo na ukaona I cannot be able to cope up with these things. Ukaona ya kwamba heri angeniambia hivi, lakini mbona alinificha? Heri angeniambia kwamba hana nyungu ya uzazi, mbona alinificha? Heri angeniambia kwamba ako na shida na uzazi, mbona amenificha? Heri angeniambia ya kwamba hana nguvu za kiume, mbona alinificha? Unajua, wakati ule umedisclose important, ndio maana natumia jina important information. Sio mambo yote unaenda ukidisclose, sijui kama maybe wale mlipendana na wao ni wale mnasemaga ex, eh? Hao sio wa maana kudisclose such information, but kama ni information ita affect huyo mtu mwingine, ni vizuri mwambie ili aweze kuwa amejiandaa psychologically. Kama we maybe kuna shida na maumbile, tuseme ya kwamba we ni huntha, huntha. Kuna watu ambao wameumbwa maumbile wako na viumbe viwili, na hayo ni maumbile ya Mungu, hayana makosa. Lakini ni vizuri useme ya kwamba I'm hermaphrodite, mimi ni huntha. Ili akienda pale yule mtu mkioana, mkiwa katika lile tendo la ndoa, hatastuka, atakuwa psychologically amejua ni hivi na hivi. Lakini vijana wetu, jambo moja ambalo linafanya watu wana cancel the wedding ni kwa sababu kuna mambo watu wanafichana na ni mambo ambayo ita affect the other person. Kitu ya pili, wazazi kujeni hapa sasa. Hii vita ni yenyu sasa. Kuna vijana wanaoana kwa sababu wamepewa pressure na wazazi. Kwa mfano tuseme wazazi wanapendana. Mimi ni mzazi, niko na kijana. Niko na rafiki yangu, ako na msichana. Na kwa sababu ya urafiki wetu, tunafanya wale kijana yangu ama mvulana wangu waoane na yule msichana. Unakuta ya kwamba hakuna upendo. Na kwa sababu wazazi mnapendana, mnaharakisha kabisa. Mnaharakisha na mnakosea. Mnaharakisha hawa vijana mkiwaambia kwamba waoane ili urafiki wenu uendelee. Lakini hawapendani, hawapendani. So unakuta ya kwamba kuna yule mmoja anaona ya kwamba mbona nimefinyiliwa, huyu mtu simtaki. Na unajua ya kwamba wakati unachagua mtu ambaye mtaishi na yeye maisha, ni jambo ambalo unafaa ufikirie sana. Huyu mtu hutamuona siku ya kwanza ama ya pili, utamuona mwaka wa kwanza, wa pili, miaka yako ile yote Mungu amekupa, mpaka ile siku kifo itaweza kumtenganisha. Kwa hivyo unakuta ya kwamba kuna wazazi wali play the major role in the decision making. Hiyo ni jambo la pili ambalo linachangia mno sana. Unakuta ya kwamba vijana, mtu anafika mahali anafunguka mawazo, anasema no, I would rather cancel this wedding because a broken relationship is better than a broken marriage. Jambo lingine ni ya kwamba peer pressure. Hii imeharibu sana watu. Unajikuta ya kwamba umesikia Atieno ameoleka, Wanjiru ameoleka, Mbugua ameoana, Wairegi ameoa. So unakuta ya kwamba kwa sababu ya ile pressure, na wewe unajipata in a relationship, unataka ufanye mambo yako haraka haraka. Hauzingatii maanani yale mambo unafaa uzingatie. Unakuta ya kwamba sasa unaharakisha mambo, unaenda kwa wazazi, mnapatana, mnaoana, mnajuana, mnaonana, mnajuana, mnafanya ile introduction, sasa mnasema sisi twaweza oana. Lakini wakati utafika sasa, you come back to your sense, unaona hapana, hapa nilikimbia kufanya maamuzi, una cancel. Na lile ni jambo ambalo bado linachangia sana. Jambo lingine linachangia ni ya kwamba labda ulikuwa katika uhusiano na mtu mwingine na mmeweza kukosana, ile mnaita break up imefanyika. Lakini kwa sababu unataka umuonyeshe, "Mimi ni yule, si ulikuwa unafikiria ni wewe tu, hata mimi utaona." Kwa sababu ya lile jambo, unafanya maamuzi kwa hasira. Ni vizuri sana wakati umekasirika, usikimbilie kufanya maamuzi. Tulia, usikuwe mtu wa haraka, mbio ya nini? Unakuwa mtu wa haraka, unaenda na maharaka zako, unaingia katika uhusiano, unasema hata mimi nitawekwa pete.
Unastuka, unaona, una come back to your sense, unaona haya, kumbe nilifanya mistake. Nasemaje? Take your time. Na sitakuambia the duration ama the period unafaa kutake, because mnaweza juana na mtu even 2 months na that is enough. Kwa hivyo vijana wetu tuchunge, tuchunge.